Baba, katika jina la Yesu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka sana, asubuhi ya leo Bwana, tunakuja mbele zako tukiomba rehema na toba binafsi kwa ajili ya maisha yetu binafsi, mahali popote ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako na kufanya vitu ambavyo havikupendezi. Kama kanisa Bwana, tunajishusha mbele zako na kunyenyekea, tunaomba rehema na msamaha kutoka kwako Bwana. Tunaomba utakaso wa damu yako ya thamani, ututakase na kutuosha Bwana, utusamehe makosa yetu yote. Tazama saa hii Bwana, tunakuja mbele zako tukiomba rehema na toba kwa ajili ya kila aina ya makosa ambayo tumeyafanya sisi binafsi mbele zako Baba yetu, ambao ni ya makusudi na bahati mbaya. Lakini pia Bwana, kwa damu ya mwanao Yesu Kristo inayotupa uhalali wa kuweza kusimama mbele zako na kujiona tena tunafaa kuitia jina lako Bwana, tunaleta kanisa la mtumishi wako Josephat Gwajima mbele zako, pamoja na yeye binafsi tunamsogeza mbele zako Bwana. Tunaomba ukasimame naye wakati huu Bwana, kwa damu ile ile ya rehema ukasimame naye katika vita hii alionayo. Wewe ni Mungu unayejua yale yote anayopitia. Wewe ni Mungu unayejua hata yale ya sirini. Wewe ni Mungu unayejua yale tusiyoyaona. Wewe ni Mungu unayejua kila aina ya vita iliyoko mbele yake. Lakini sasa hii Bwana, kama watumishi wako tunamsogeza mwenzetu mbele zako, tukiomba neema yako, tukiomba mkono wako, tukiomba nguvu zako zimfunike mahali popote alipo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tazama Bwana, anaweza akawa anapitia changamoto ambazo ziko zaidi ya uwezo wake, changamoto ambazo ziko zaidi ya uwezo wake. Neema yako kambebe katika jina la Yesu. Neema yako kambebe Bwana, katika jina la Yesu. Neema yako kambebe Bwana, ukamsaidie sahihi. Tazama watu wanaowaongoza wameikosa faraja ya ibada. Tazama watu wanaowaongoza wamekosa haki ya kukusanyika, wala hawajakosea chochote. Baba, ukasimame nao katika jina la Yesu. Baba, ukasimame nao katika jina la Yesu. Wale watu wote ambao walipaswa kuwepo hemani sahihi wakisikiza neno lako wamekosa hiyo haki ya msingi. Baba mbingu na nchi, simama kwa ajili yao kama ambavyo umesimama kipindi cha kina Petro, kama ambavyo ulisimama kipindi cha kina Paulo. Bwana, ukasimame tena sahihi na kanisa la Ufufuo na Uzima. Bwana, ukasimame nao, wasaidie Bwana. Tangaza neema juu yao, tangaza neema juu yao, waonekanie Bwana, wanayo haki ya kukusanyika kama isemavyo Waebrania 10:25, na wala msije kukusanyika kama ilivyo desturi ya kukusanyikao. Bwana, umeagiza tukusanyike. Naomba neema yako, naomba neema yako kama ambavyo umeagiza tukusanyike. Naomba neema yako juu ya kanisa lako. Simamia watoto wako Bwana, wasaidie Bwana, wapiganie Bwana, wakati waonekanie, wakati waonekanie. Huu ndio wakati ambao wanakuhitaji zaidi kuliko walivyokuwa wanakuhitaji jana. Huu ndio wakati ambao wanakuhitaji zaidi kuliko walivyokuwa wanakuhitaji juzi. Sasa hii Bwana, wamekaa majumbani mwao wakikuabudu wewe, hawajazoea iwe hivyo, hawajazoea kuwa hivi, wala sio matakwa yao, wala sio mapenzi yao, bali Bwana, sheria ambazo zimewekwa, mamlaka ambayo imewekwa imeamua hivyo. Lakini wewe ni Mungu ambaye ni zaidi ya mamlaka, kwa kuwa hizo mamlaka umeziweka wewe. Naomba kwa ajili yao, naomba kwa ajili yao, naomba kwa ajili ya kanisa lile, naomba kwa ajili ya kanisa la Ufufuo na Uzima. Simama kwa ajili yao, wasaidie Bwana. Tunaomba kwa ajili ya Ufufuo na Uzima, wasaidie Bwana. Tunasimama na wao, tunaomba neema yako juu yao Baba, katika jina la Yesu. Naileta Ufufuo na Uzima mbele zako Baba yangu, na kuomba simama juu ya kanisa lile, litetee kanisa lako, watetee watoto wako Bwana, zitetee zile roho ambazo Bwana zimekosa haki ya kukusanyika. Simama na zile roho Bwana, wale ambao wamekosa haki ya kukusanyika na kuabudu, wamekosa haki ya kukusanyika na kuabudu. Bwana, unayo kauli ya kutamka, unayo kauli ya kusema, unayo kauli ya kunena. Simama na uamue na lisogeze kanisa lako Bwana. Tazama, umesema mwenyewe kanisa lako umelijenga juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa lako. Si tu mamlaka, si tu mamlaka, hata malango ya kuzimu, hata shetani mwenyewe hawezi kulishinda kanisa lako. Bwana, simama na kanisa lako. Bwana, simama na kanisa lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Simama na watoto wako Bwana. Tunaomba neema yako, tunaomba msaada wako, tunaomba utetezi wako, tunaomba utetezi wako, tunaomba nguvu yako isimame Bwana, ukaamue juu yao. Tunaomba neema yako isimame Bwana, ukaamue dhidi yao. Amua kwa haki, amua kwa haki Bwana. Sema na mamlaka husika, wawape neema, wawape ruhusa ya kuweza kusadika tena. Sema na wahusika Bwana, sema na mamlaka husika Bwana, kwa kuwa wewe ndiye Mungu ambaye unatumiliki sisi sote. Wewe ni Mungu ambaye unatumiliki sisi sote, unao uwezo wa Kutamka na ikawa. Una uwezo wa kutamka na ikawa. Bwana, tunaomba simama na kanisa mtumishi wako, simama Bwana, katika jina la Yesu, na kanisa mtumishi wako, kwa kuwa ndio umempa kwa kiongozi hapo. Bwana, kanisa ni mali yako, wala si mali ya mwanadamu. Yeye ni nani awezaye? Je, ni nani awezaye kuzuia kanisa lisiabudu? Kanisa ni mali yako wewe, wala si mali ya mwanadamu. Ni nani awezaye kuzuia kanisa? Kama Mungu mwenyewe ulisema umelijenga kanisa juu ya mwamba, na ukasema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa, kwa kuwa kanisa ni mali yako. Bwana, kanisa ni mali yako. Bwana, ni nani awezaye kuzuia mali yako isioperate? Bwana, simama, jipiganie mwenyewe, jipiganie mwenyewe. Hakuna aweze kusimama akapigana nawe akashinda. Hiyo ni amri tunaijua, hiyo ni kanuni tunaijua, hiyo ni kanuni tunaijua, hiyo ni kanuni tunaijua. Hakuna aweze kupigana nawe akashinda. Ndiposa majira haya tunaliombea kanisa, tunaliombea kanisa, tunaombea wale watu wote ambao walipaswa kukusanyika na kuabudu. Bwana, neema yako ikawasaidie. Bwana, neema yako ikawasaidie katika jina la Yesu. Neema yako ikawasaidie, neema yako ikawasaidie. Kama Mungu alivyosema, Bwana asipolinda mji, yeye alindaye akesha bure. Nasi Bwana tunajua kabisa, usipolinda kanisa lako hakuna awezaye kulilinda. Usipolitetea kanisa lako hakuna awezaye kulitetea. Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Bwana, tunakuomba ulitetee kanisa lako katika jina la Yesu. Watetee watoto wako e Bwana, watetee watoto wako e Bwana, wale wote ambao wamezuia kukusanyika, wale wote ambao wamezuia kuabudu. Wewe ni Mungu wa kweli. Father, I know one thing, there is no any power, there is no any authority that has the ability to stand and stop the activities of the church. I know, Father, from the beginning, from the Bible, I have read and seen people who tried to shut up the church. They failed because of your power. They failed because of your power. Now I stand as a prophet. I decree, declare, whenever power that has been used, any kind of power that has been used to shut up the church, to shut down the church, Father, I pray, may you stand against any power. May you stand and fight against any kind of power that has been used, any kind of authority that has been used to shut down the church. You are the owner of the church, O Lord. You are the owner of the church, O Lord. Church is not a property that is owned by a person, individual, but it is your property, O Lord. So stand for your church, O Lord. Stand for your church, O Lord. I know God will stand for your church and it will be free. Kuanzia sasa tutangaza uhuru wa kanisa, uhuru wa kanisa lako. Tutangaza uhuru wa kanisa lako. Unaliweka huru kuanzia sasa. Umeliweka huru wewe Bwana. Umeliweka huru wewe Bwana. Umeliweka huru wewe Bwana. Tumeshinda hakika. Umeliweka huru wewe Bwana. Kanisa lako liko huru. Watu wako wataabudu katika roho na kweli. Watu wako watakusanyika na kuabudu katika jina la Yesu. Hakuna kuzuia kanisa lisioperate. Hakuna kuzuia kanisa lisifanye kazi, kwa sababu Mungu upo na kanisa lako litafanya kazi katika jina la Yesu. Na wale wote ambao wamevunjika mioyo, wale wote ambao wamefika hatua na kuona hawawezi tena, wale wote ambao mioyo yao imepondeka, mioyo yao imepondeka, wapo ambao wamepoteza maisha. Bwana, kwa sababu taarifa hii kuwa kali kwao, Baba tunakuomba ukawasaidia hata wale waliosalia wakapata neema ya kukusanyika tena na kuweza kuabudu tena. Kwa kweli ni Mungu utendaye kwa haki na utatenda, tunaamini. Wewe Mungu hajawahi kuzuiliwa, wewe Mungu hajawahi kuzuiliwa. Kanisa sio mali ya mwanadamu, hata mtu aweze kuizuia. Kanisa sio mali ya mwanadamu, kanisa ni mali yako wewe, kwa sababu kanisa ni roho za watu. Nani aweze kuzuia zisiabudu? Baba, ukasimame na mamlaka zote ambazo zinaenda kinyume na kazi ambayo Mungu umeiweka chini ya mikono mtumishi wako Bwana, ukasimame naye mahali popote ulipo. Tuombe ulinzi kwa ajili yake, afya njema kwa ajili yake, maono kwa ajili yake, ndoto kwa ajili yake, ulinzi kwa ajili yake, ukasimame naye Bwana, tukashuhudia ushindi ukionekana, kama tulivyosoma kipindi cha mitume kwamba hapakuwa na mtu yeyote wa kuweza kulizuia kanisa lifanye kazi. Tunajua hata sasa Baba hautanyamaza, utasimama na kanisa lako na itafanya kazi. Baba, tunakuomba wape neema wenzetu ambao hawawezi kukusanyika tena, wape neema ya kuweza kushikilia wokovu na imani hii Bwana, wasiachilie njiani imani hii, wasirudi nyuma Bwana, badala yake wakasonge mbele, wapate ujasiri wa kusonga mbele kila itwapo leo, wapate ujasiri katika jina la Yesu. Tunachojua ni kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kusimama na kuzuia watu kuabudu, haijalishi ana mamlaka kiasi gani. Ipo nguvu iwezayo kuwatetea watu wote, ipo nguvu iwezayo kuwasaidia watu wote Bwana. Tunafahamu katika Biblia kuna kipindi ambacho Petro na Yohana walipofanya muujiza, watu walitaka kuwazuia ili watu wengine wasijue kuhusu nguvu yako. Bwana wakauliza, ni lipi jema, tuwatii ninyi au tumtii Mungu? So kuna wakati mwingine ambao kama kanisa inabidi tusimame na sauti yako, tukutii wewe Mungu pekee. Lakini kwa sasa tunaomba neema yako kaamue, neema yako.
Ikaamue, nguvu yako ikaamue. Onyesha uwezo wako kama ulivyomwonyesha Farao. Onyesha uwezo wako e Bwana kama ulivyoonyesha Farao wakati anazuia wana wa Israeli wasitoke kwenye nchi ile kuelekea kwenye nchi ya ahadi ambayo Bwana uliwaahidia. Alijaribu kuwazuia, ulionyesha uwezo wako, naye akaona hakika ya kwamba wewe ni Mungu unayeweza. Huu ni wakati ambapo wewe Bwana unapaswa kuonyesha nguvu yako, nasi tunakuomba Bwana ukaonyeshe uwezo wako, ukaonyeshe nguvu yako, ukaonyeshe uwezo wako katika jina la Yesu. Show your power, O Lord. Show your power, O Lord. It is high time that we have to show our enemies that there is God that is taking us ahead. We want to see your power, Lord. We want to see your power, Lord. Tuione nguvu yako ikitubeba Bwana katika viwango ambavyo mwanadamu yote atasema hakika huu ni mkono wa Bwana. Tunaamini kabisa tukiwa na wewe hatuwezi kuzuiliwa mahali popote. Kanisa lako umelijenga juu ya mwamba. Hakuna mtu yote anaweza kulizuia kanisa lako. Katika jina la Yesu imekuwa. Amen. Sasa hii tena utaenda mbele za Mungu, utaomba amani juu ya nchi yetu Tanzania. Mwambie Mungu pamoja na yote yanayoendelea, aendelee kuitunza amani ya nchi yetu. Hakuna mtu yote ambaye atakuwa salama pale ambapo amani ya nchi itaharibika. Kanisa kama kanisa halina chama, ila watu wake wanaweza kuwa na chama. So hataki kuongelea mambo ya kichama sahihi, ila tunaileta Tanzania mbele za Mungu. Itamke Tanzania, mwambie Mungu pamoja na yote yanayoendelea, tutunzie amani iliyoko Tanzania. Tunakataa vita vyenyewe kwa wenyewe, lakini pia tunakataa vita vya sisi na nchi zingine, na tusiruhusu jambo lolote likatokea la kuharibu amani yetu. So nenda mbele za Mungu, iombee Tanzania, waombee na viongozi wake, muombee rais, ombea wasaidizi wake, ombea mawaziri, ombea watendaji wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, ombea watu wote kwamba Mungu asaidie wawe na hofu na wasaidie namna kutenda, ili kwa utendaji wao amani ya Tanzania ikaendelee kudumu, kwa sababu hakuna namna mwananchi wa kawaida anaweza karibu amani ya Tanzania kama akipata haki zake. Baba, katika jina la Yesu tunawasogeza viongozi wa nchi yetu Bwana. Tunaomba mahali popote walipo ukaseme nao, ukawasemeshe Bwana, watambue nini cha kufanya kwa wakati huu ili kuweza kuilinda amani ya nchi yetu. Sisi kama raia wa kawaida tuna jukumu kubwa la kulinda amani yetu, lakini wao umewapa nafasi za utendaji ili kwa matendo yao sisi tubarikiwe na kile wanachokifanya. Tunaomba kwa ajili yao Bwana, tunaomba kwa ajili yao Bwana, tunaomba ukawape hekima namna sahihi ya kuweza kutuongoza, namna sahihi ya kuweza kututendea vitu kulingana na vile ambavyo katiba na sheria na kanuni za nchi hizi zinataka, ili kwamba kwa matendo yao tusione kama tunaonewa, kwa matendo yao tusione kama tunakosewa, kwa matendo yao tuone kuna haki tunatendewa katika jina la Yesu. Tunakataa kila viashiria vya uvunjifu wa amani ndani ya nchi yetu Tanzania. Tunakataa kila viashiria vya uvunjifu wa amani ndani ya nchi yetu Tanzania. Hakutakuwa na kiashiria chochote cha kuvunja amani yetu, hakutakuwa na matendo yoyote yanayovunja amani yetu katika jina la Yesu. Kila matendo ambayo kwa hayo adui ametegemea atumie hayo kuvunja amani yetu, amani yetu Mungu tunaiweka mikononi mwako. Tutunzie Tanzania yetu, tutunzie amani yetu, tutunzie amani yetu e Bwana. Itunze amani yetu, itunze amani yetu, itunze amani yetu. Tunaomba Bwana kwa ajili ya viongozi wetu, wasaidie namna kutenda kwa haki, wasaidie namna kuguswa na mambo ya kawaida ambayo yanatuhusu sisi wananchi wa kawaida, wasaidie waone maumivu tunayoyaona, wasaidie waone mapungufu tunayoyaona, wasaidie waone hali tunazoziona, wasaidie wajue ni wapi ambapo panahitaji mkono wao kuhusika. Wasaidie Bwana, wasikie vilio vya wananchi katika jina la Yesu. Amani ya nchi hii ni muhimu kuliko chochote. Amani ya nchi hii ni muhimu kuliko chochote, maana tukiipoteza ni sio rahisi kuipata tena. Tunaomba amani yetu Bwana ukaishikilie wewe, amani yetu Bwana ukaitunze wewe, amani yetu Bwana ukaitunze wewe, itunze amani yetu katika jina la Yesu. Itunze amani yetu katika jina la Yesu. Mungu nakuomba viongozi wetu, sema nao, weka hofu yako ndani yao, ruhusu hofu yako ipenye ndani yao, waanze kujua papi ambapo wanastahili kufanya kwa haki, ili kwa matendo yao amani ya nchi yetu ikadumu katika jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya Tanzania. Tanzania itakuwa salama, hakutakuwa na umwagikaji damu. Tanzania iko salama, hakutakuwa na vifo. Tanzania iko salama, hakutakuwa na watu kutekwa tena. Tanzania iko salama, hakutakuwa na watu kuuawa tena. Tanzania iko salama, hakutakuwa na watu kuonewa tena katika jina la Yesu. Bwana, mkono wako wenye nguvu kasimame katika jina la Yesu. Ukaitetee Tanzania dhidi ya maharamu ya wabaya, ukaitetee Tanzania dhidi ya watu wenye nia ovu, ukaitetee Tanzania dhidi ya viongozi ambao wanasababisha amani kutoweka. Bwana, ukasimame na nchi yetu, ukaitetee katika jina la Yesu. Tetea Tanzania Bwana. Tazama hata katika uchaguzi unaokuja, wewe ni Mungu unayejua tayari yale yajayo. Tunaomba neema yako, tunaomba nguvu yako, tunaomba neema yako isimame na nchi yetu. Tunaomba neema yako, mkono wako wenye Wenye nguvu e Bwana, ukasimame nasi. Mkono wako wenye nguvu e Bwana, ukasimame nasi, ukatutetee, ukatusaidie mahali ambapo akili zetu haziwezi, mahali ambapo akili za viongozi wetu haziwezi, mahali ambapo hekima imeshindwa, mahali ambapo elimu imeshindwa, mahali ambapo fedha imeshindwa, mahali ambapo bunduki zimeshindwa, mahali ambapo kila silaha imeshindwa. Baba, ukasimame wewe ukatende, ukasimame wewe ukatende. Tanzania yetu ikawe salama, Tanzania yetu ikawe salama. Hatuna nchi nyingine ya kukimbilia zaidi ya hii iliyotupa. Tunaiombea Tanzania, tunaiombea Tanzania, viongozi wa Tanzania, rais wa Tanzania, makamu wa Tanzania, waziri mkuu wa Tanzania, kila kiongozi ndani ya nchi hii tunaomba kwa ajili yake Bwana, bila kujali dini zao, bila kujali imani zao, kwa sababu ni viongozi wetu, tunawaleta mbele zako. Tunaomba ukaseme nao, tunaomba ukawasaidie, wawezeshe Bwana kuelewa namna gani ya kufanya kwa mapenzi ya nchi hii, kwa mapenzi ya nchi hii. Bwana ukawasaidie kutenda kwa haki, kutenda kwa haki, kutenda kwa haki katika jina la Yesu. Asante Bwana, kwa sababu tunajua kabisa ya kwamba Tanzania yetu iko salama. Viongozi hawa tuliotupa Bwana, utasema nao na mioyo yao itakuwa mepesi kuelewa na kufanya mabadiliko pale ambapo mabadiliko yanapaswa kufanyika. Asante Bwana Yesu, kwa sababu najua amani ya nchi hii iko mikononi mwako, naye Mungu utaamua kwa habari ya nchi hii. Tunakataa kila aina ya uonevu wa shetani kwenye nchi hii, hautafanya kazi. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya damu zote ambazo hazina hatia na zimemwagika kwenye nchi hii. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya damu hizo. Tunaomba rehema kwa ajili ya damu hizo. Turehemu e Bwana. Tunajua madhara ya damu isiyo na hatia kumwagika kwenye nchi hii. Tunaomba turehemu. Nchi yetu Bwana ikawe salama kwako, kwa sababu kwako ndio kuna salama. Nje ya kwako hakuna salama. Kwa hiyo salama yetu ni kwako Bwana, ukasimame na ukatende kwa haki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Viongozi wetu wote tunaweka mikono mwako, tukijua kabisa ya kwamba Bwana utawasaidia, na kila mwenye nia ovu, na kila mwenye nia ovu dhidi ya taifa la Tanzania, nia ambayo bado haijajulikana, Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu anayejua yote, ukadili naye na amani yako katawale na mkono wako wenye nguvu kaonekane katika jina la Yesu. Imekuwa. Sema amen. Sema amen. Unaweza ukaketi sasa na tukaanza ibada yetu, tukaenda kwenye somo letu la leo na tukamaliza mapema kabisa. Sijui kama umeomba kumaanisha, lakini kama umeomba kumaanisha, mimi naamini kabisa Mungu amesikia. Si ni sawa eh? Kama unaomba alafu haumaanishi, maana yake hujaomba sasa. Lakini ukiomba na ukimaanisha, Mungu anafanya.